Mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirika la KEMRI Profesa Elijah Maritim amesema kuwa asilimia 80 ya madawa nchini yanaagizwa kutoka mataifa ya nje, akisema kuwa taifa linapaswa kuhakikisha madawa yanayotengenezwa humu nchini yanapewa kipaumbele.
Pharmaceuticals, we need to be able to look inside ourselves and be able to produce them by our own. And we are taking that game or moving forward with that. What we are only saying is we come up with these innovations because 80% of the drugs right now in this country or medical products are imported.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, meneja huyo ameisihi serikali kupiga marufuku uagizaji wa madawa kutoka nje ili kuzikinga makampuni yanayotengeneza madawa huku nchini. Akiongeza kuwa hilo litaokoa sekta ya madawa kutokana na kupanda na kushuka kwa bei ya dola.
So it is not sustainable for the country to really use outside to be able to have these importations, because when you have the issue of the breakdown of the supply chains that we saw during the COVID, then these things will not be got. But now also, as we got local innovations or local production, the issue is also cheaper and saves us from issues of the foreign exchange.
Elijah aidha alitaka serikali kuunga mkono utafiti unaofanywa katika sekta ya madawa ili kupunguza tegemeo kutoka kwa wafadhili kutoka nje ya nchi.
So we need to support our R&D, research and development. Without research and development, we cannot be able to get these products. And we are really asking our government to support us in getting out these innovations. Sometimes you use 60% of funding is from foreign supports or foreign grants. It is not sustainable. We have to be able to look at our own priorities and getting our own money for us to drive the innovations. The second
Anthony Muthiani, Undugu TV.